Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba sasa hivi story ambayo niweza kuipata ni kwamba Simba ameweza kuelekea kule nchini Marekani katika ugawaji wa tuzo za BET Award katika kipengele cha Best International Act, ambako huko tunaona kuna Burna Boy, Wizkid pamoja na Simba. Sasa story inayokuja kuipata ni kwamba kuna safari ambayo Tanasha ameweza kuianzisha kuelekea kuweza kumsupport Simba. Sasa as you know kwamba Simba yuko kule nchini Marekani na katika mji mmoja wapo pale kwa ajili ya kuweza kutoa tuzo ya BET Award. Lakini pia inasemekana kwamba Simba tayari ashafika kule na mji wenyewe aliofikia Diamond ndio kwa jina la Los Angeles nchini Marekani, na kiukweli ameenda tu kwa ajili ya kuweza kufika kwa ajili ya kuweza kwenda kuchukua tuzo ya BET, au sio? Sasa Jema Udaku waliweza kusema kwamba Diamond tayari ashafika LA nchini Marekani, tumwambia rudi na tuzo ya BET, uzalendo kwanza, au sio bwana? Haya, mwingine anajibu kwanza tu hao wanaoomba asipate tuzo hivi akipata itakuwaje, au sio? Mwingine akishakutana na Mange mniamshe. Mwingine nikikumbuka ile cheko la Pepsi akipita tutakiona walai. I pray for baby Buna, kwamba alivyocheka kwa ajili ya lile cheko la Pepsi ilikuwa ni kama tangazo katika kiwanda cha soda kinaenda kwa jina la Pepsi, ambako alicheka ni kama anacheka wapinzani wake. Ni kitu ambacho kiliwafanya wapinzani ambao kiukweli wanaonekana kuumia sana katika issue nzima ya Diamond kuweza kuwacheka kwamba ana hela kuliko wao, na pia ameonekana kwa chachafya na vitu kama hivyo na kutokuona disrespect za hapa na pale. Lakini sasa inawezekana pia Tanasha naye pia akaweza kaungana naye, kwa sababu zinaona kwamba ni bebezi mama wake, anaweza pia akaenda kumsupport katika ugawaji wa tuzo huko nchini Marekani. Lolote inaweza ikawezekana kwa sababu hawa wawili wanapendana sana na haijulikani Tanasha yuko wapi, na inaonekana kama yuko Dar, lakini pia inawezekana akaweza kukwea pipa kwenda kumpa support Simba. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kimeweza kuhappen ni kwamba Diamond ameweza kuongozana na Babu Tale, ameweza kuongozana na mameneja wake pale WCB, lakini pia kwa ajili tu ya kuweza kwenda kufuata ile tuzo kule nchini Marekani, ambapo Diamond na meneja wake Babu Tale walivyokuwa safarini kuelekea kule nchini Marekani kuhudhuria katika tuzo za BET zitakazotolewa Jumatatu. Maanake issue nzima itakuwa ni Jumatatu. Ya Jumatatu ya wiki tarehe 28 ndiyo tuzo zinatolewa. Kwa hiyo Diamond ameweza kuelekea kule nchini Marekani. Aya, mwingine anasema kwamba mbona wanaharibu nauli, hiyo tuzo ni ya Burna Boy. Mwingine akasema kwamba Watanzania sijui mkoje, hamtunzi cha ndani hata kidogo, mmekaa kumsema oh atarudi na kitu mara sijui nini, hatujitambui hata. Tungekuwa wazalendo tungempigia hata next time, angejirekebisha kama ana mapungufu yake. Tupendane jamani, au sio? Wengine wanapenda kuweka issue za uzalendo, lakini sasa kuna issue moja inawezekana Tanasha kama kwa mfano akiweza kuelekea na Diamond kule nchini Marekani katika ugawaji wa tuzo, inaweza kumpa naye pia Tanasha Donna Oketch platform kuweza kujulikana na wasanii wakubwa na pia kuweza kuwa msanii mkubwa hapo baadaye, kwa sababu akiweza kupiga picha pale BET na kuweza kuonekana akiwa anasherehekea tuzo na Diamond, ni kiukweli inawezekana ikawa ni kitu kikubwa sana katika muziki wake wa hapa East Africa, na pia inaweza kumsaidia pia Tanasha Donna Oketch na pia kuweza kupenetrate huko nchini Marekani na pia kuweza kupata deal ya kufanya kazi na wasanii wakubwa sana, au sio? Kwa hiyo Simba anapoelekea kule Marekani ni kwamba ameenda na bendera ya taifa, lakini pia anawakilisha watu wengi sana, au sio, na wanamuziki kutoka hapa East Africa. Lakini sasa ni kwamba anapambana vikali na wasanii wakubwa kama nilivyokutajia Burna Boy na Wizkid ni wasanii wakubwa ambao tayari ni washindi wa Grammy, ni wasanii pekee ambao walishinda Grammy hapa Afrika. Kwa hiyo wanashindana na Simba. Na pia tumeona mwamko wa Instagram katika watu kumpigia kura Tunaona ni mkubwa sana. Na pia hata TANASHADONNA Oketch na imani kabisa atakuwa amevote kwa Diamond, kwa sababu itakuwa ni heshima kubwa sana kwa East Africa kuweza kupata hiyo tuzo, au sio? Kuweza kupata hiyo tuzo, na pia itaweza kumfanya hata pia TANASHADONNA next time kuweza kupambana, au sio? Kuweza kupambana na tuzo kubwa kama Afrima. Lakini kiukweli inaonekana kabisa kwamba itakuwa ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana kwa Simba kuweza kushinda tuzo hiyo, na pia inaweza kumfanya Diamond kuwa mmoja wa wasanii wakali sana hapa East Africa. Macho ya wengi yanaonekana kuelekea kule nchini Marekani, ambapo tumeona ameweza kufikia kule na pia kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuchukua tuzo, au sio? Anaweza kuchukua tuzo, na pia inaonekana kabisa kwamba tuzo hiyo itakuwa ni ya kwanza kwa Simba kuipata, kwa sababu tunajua Burna Boy ashachukua hiyo tuzo, Wizkid ashachukua hiyo tuzo, Davido wote washachukua hiyo tuzo, lakini Simba sasa hivi ni wakati sasa hivi wa kuweza kuchukua tuzo yake, au sio? Kuweza kuchukua tuzo yake kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ni tuzo ambayo anaitamani sana kuipata, na tunaona hata katika moja ya majukwaa ambayo aliweza kufanya show kule Mbeya, alisema kwamba msanii pekee mwenye tuzo Afrika Mashariki ni Rayvanny. Kwa hiyo kupata tuzo ya BET ni kitu kikubwa sana, hasa sasa kwa watu weusi, au sio? Kwa sababu ile ni tuzo ambayo inatolewa kwa watu weusi. Kwa hiyo inawezekana pia inaweza kumsaidia Diamond kuweza kujulikana ulimwenguni na pia kuweza kujizolea mashabiki kibao, kwa sababu ni mtu ambaye anatamani kufika mbali na pia kuweza kupata mashabiki kila kukicha, na pia muziki wake ukaweza kukua, kwa sababu tunajua muziki wake una penetrate sana hapa Afrika na pia na mashabiki wengi sana, na pia ni msanii mwenye sifa nyingi sana, kwa sababu ukiangalia hata wasanii hata kina Tanasha na wengine kibao wameweza kupata jina kupitia yeye. Kwa hiyo endapo ataweza kupata hiyo tuzo, pengine inaweza kuwasaidia hata wengine aliofanya nao kazi kama kina Tanasha kuweza kuwa na nguvu, hata ngoma zao wakiwa wanapiga wanafahamu kabisa kwamba huyo mtu alishia kufanya kazi na Simba. Na kifupi tu ni kwamba inawezekana Tanasha pengine naye pia akaja kupambana na wasanii wakubwa huko siku za usoni, na pia Wakenya nao pia wakaweza kuweza kumsupport, kwa sababu akishinda Simba na pia itakuwa ameshinda Diamond, au sio? Na kama ameshinda Diamond, maana yake ni kwamba inawezekana kumsaidia pia Tanasha kuweza kujiweka katika position nzuri, kwa sababu alishawahi kufanya kazi na Simba. Kwa hiyo watu watamtafuta TANASHADONNA Oketch na pia kuangalia ni ngoma gani ambayo aliifanya, na pia itaweza kumsaidia pia kuweza kuwa mkubwa. Na kiukweli itakuwa ni jambo zuri sana kwa wana East Africa endapo Simba akiweza kuchukua tuzo hii, kwa sababu tunaona haters ni wengi sana, haters ni wengi mno, na pia wanaomsupport ni wachache sana. Kwa hiyo ndio issue ambayo inaonekana hapo kwamba ni changamoto, haters wapo kidogo. Angekuwa haters hawapo wanamsupport, basi tungeweza kuona kabisa kwamba kijana anaenda kuchukua tuzo ya BET. Sina mengi, hakikisha una subscribe.